Dozen Selection.
Leo niko na PostMalone, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya poa sana kupitia kwenye ngoma zao, lakini watu wengi huwa wana bang sana na ngoma za mshikaji. Umeona bana, mshikaji huwa anafanyaga poa ile kinoma noma. So leo bana, ya story yake kumuhusu PostMalone ni kwamba mshikaji ametusanua kwamba asilimia 60 ya ngoma zake au verses zake au mistari yake mshikaji huwa anaandika akiwa yuko toilet. Umeona bana? So unaweza ukavuta picha ukapata kitu fulani hivi kwamba ukiwa uko toilet kuna vibe ambayo huwa unaifeel. Umeelewa sijui? Yes, kuna kitu fulani hivi unakuwa unajiona uko mbadi sana. Sasa mshikaji bana ameshare na sisi hilo, na kuna taarifa kuhusiana na yeye pia kupata mtoto. Sasa ukiachana na hizo taarifa za yeye kupata mtoto wa kike pamoja na mpenzi wake, lakini PostMalone bwana ametuweka wazi kwamba asilimia 60 ya mistari yake au mistari ambayo inapatikana kwenye ngoma zake mshikaji huwa anaandika akiwa yuko toilet. Kwa hiyo unaweza ukavuta picha namna gani ambavyo mshikaji anakuwa na vibe akiwa yuko toilet. Unaona? Yeah, lakini taarifa ya yeye kupata mtoto inasemekana kwamba yeye amepata mtoto na mpenzi wake wa kitambo sana, lakini mshikaji ameweka low key, hakutaka sisi kumfahamu huyo mpenzi wake ambaye amepata naye mtoto. So sisi tunasema tu tunamuishi mshikaji good life kwa mtoto wake au maisha yake mapya akiwa na mtoto mpya kabisa wa kike huyo hapa, au sio bana? Yes, hii hapa ni Get to Know a Dozen Selection. Unaweza ukacheck kupitia Instagram, tunapatikana kama Dozen Selection. Mimi ni The Boy, nicheki pia Instagram kama The Boy Official, utakuwa umetisha kinoma noma. So mchongo ni Get to Know, share na washikaji, subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection ili uwe closer kabisa na sisi, au sio bana? Yes, until next time, pow pow.